Kwa habari za uhakika, kijamii, michezo, burudani na mikasa mbalimbali, tembelea chaneli yetu ya Gida Online TV. Uwe wa kwanza kusoma. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Serikali yetu imedhamiria kuhakikisha usalama wa nchi na mipaka yake dhidi ya majanga mbalimbali kuwa unaimarika. Na hivyo katika kutekeleza azima hiyo na kwa kuzingatia maono na maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, jitihada mbalimbali zinaendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba nchi inajiandaa na kuwa na utayari wa kukabiliana na majanga ya aina yoyote yale, maafa ya aina yoyote yale na dharura za aina yoyote ile. Mheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana mliokuja hapa, moja ya jitihada hizo ni pamoja na kukamilisha maandalizi ya nyaraka mbili. Nyaraka hizi, ya kwanza ni ya mpango wa kitaifa wa maafa ya kikemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia, ambayo pia itasaidia kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na maafa ya kwenye maeneo haya. Lakini nyaraka ya pili ni ule mpango wa kuitikia wakati wa dharura za kinyuklia na kiradiolojia, ambako pia na wenyewe unaeleza namna ya kujiandaa kila mmoja, kila idara, na namna ya kukabiliana na majanga yanayotokana na nyuklia na kiradiolojia. Ndugu viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, niendelee kuipongeza sana Tume yetu ya Nguvu za Atomu Tanzania kwa kukamilisha nyaraka hizi muhimu ambazo zinaenda kutoa mwongozo wa namna bora ya kushughulikia majanga haya. Lakini pia kupitia nyaraka hizi mmeweka mikakati ya pamoja ya kitaifa ya namna ya kukabiliana na kujikinga na majanga yanayotokana na dharura za kemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia. Na licha ya hayo, nimefurahi sana kusikia kwamba nyaraka hizo zimezingatia masuala muhimu ya kisera, uzoefu wa kukabiliana na majanga kitaifa, vile vile kukabiliana kimataifa, pamoja na matakwa ya kisheria na itifaki za kimataifa. Ndugu viongozi wenzangu na wote mlioko hapa, eneo jingine ni la utekelezaji wa mpango wa mafunzo na zoezi la waitikiaji wa awali wa dharura kwa maafa ya aina hii. Limeelezwa kwa mafunzo haya ni siku ya siku 4, na kama tulivyojionea wahitimu walioonyesha mfano mzuri, juhudi zao, ufanisi wa namna ambavyo nchi itaweza kukabiliana na majanga haya na maafa ya aina hii. Na mimi nataka niungane na wenzangu wote mlioko hapa kuwapongeza wale wote wataalamu waliokuja hapa na kuonyesha namna ya kujikinga na kukabiliana na maafa haya. Tuwapigie makofi mengi sana.